Habari za leo, natumai tuko wazima, tunaendelea kupambana na changamoto mbalimbali za maisha. Leo nataka kushare experience ambayo baada ya kusoma hichi kitabu, nimesoma hichi kitabu nimekimaliza na nimepata takeaways wanasema mbalimbali kadhaa, lakini kuu tatu, mmojawapo ni kwamba vijana wetu balehe, adolescents, wapo hivyo walivyo. Tunawaona wapo kama mwendo kasi, changamoto, hatuelewani nao, tunawashangaa, lakini kumbe hivyo walivyo ndio sayansi ilivyo, ndivyo walivyoumbwa kutokana na kwamba wao wapo kwenye safari ya kuelekea kuwa watu wazima kama sisi ambao sasa hivi tupo, ili waweze kujitegemea kama watu wazima. Kwa hiyo katika ile process ya ukuaji, ule ubongo ndivyo ulivyoumbwa. Kuna maeneo ambayo yako ndio yanatengenezwa sasa hivi kwa haraka sana, kuna maeneo ambayo bado hayajatengenezwa. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tuna mahusiano nao kidogo ya changamoto, kwa sababu tunakuwa kama hatuelewani nao. So hilo ni moja kubwa ambalo nimelipata. Lingine lakini kubwa zaidi nililopata ni kwamba pamoja na mambo waliokuwa nayo watoto wetu hawa, vijana wetu hawa, lakini kitu kikubwa kimoja ambacho wao kinawaongoza, huwezi kuamini, ni sisi jinsi tulivyo. Yaani wanatuangalia sisi tunavyoishi, tunavyoendelea na maisha yetu, tunavyokuwa nao, yani wanatuangalia sisi. Na lingine la tatu nililojifunza muhimu ni kwamba sasa nimepata mwangaza wa vitu muhimu vya kufanya katika safari hii ukiwa na watoto katika umri huo, na wengine wanakuwa wanaingia katika umri huo, nini cha kujiandaa ili uweze kuwa support katika hiyo safari yao ya ukuaji, lakini pia kuwalinda, kwa sababu kutokana na jinsi walivyo wapo pia katika umri ambao ni hatari, ni hatari na wao wenyewe hawajijui. Kwa hiyo leo napenda kushare kisa changu kinachohusiana na swala ambalo la pili nililojifunza kwenye kitabu hichi, kwamba watoto wanatuangalia. Mimi sasa hivi nina vijana balehe wawili na vijana wengine wadogo wawili ambao ni preteens, wenyewe bado wanaelekea miaka 8 na miaka 10. Sasa bwana, kinachotokea ni kwamba sasa hivi hawa wakubwa jinsi wanavyohusiana, mahusiano yao na hawa watoto, kwa kweli sipendi. Yaani sipendi. Sipendi kwa sababu naona kama wanawaonea, sio kama wanawaonea. Umeona? Kwa sababu kwa mfano nikupe mfano, jana hawa wadogo wawili wametoka shule, wanajua hawaangalii TV, kwa hiyo wamefanya kazi zao vizuri, karibuni nusu saa kabla ya kulala wakaniomba, "Mama, naomba tunaangalie TV." Nikakubaliana nao, wakasema wanataka kuangalia hadithi inayosimuliwa kwenye YouTube ya hadithi ya dini. Kwa hiyo nikawaambia, "Haya, nendeni mkafungue." Kwa hiyo wakaenda sebleni. Mimi niko kwingine, kaka mtu akaja. Kaka mtu alivyoanza kuja amekaa mezani pembeni yao. Akaanza, "Zimeni TV. Nyie ni muda wa kulala saizi. Nendeni mkalale. Kwa nini mnaangalia TV? Nyie unatafuta nini?" Yule mdogo akaanza kusema, "Ah, mama kasema." "Mama kasema nini? Mama kashawaambia muda saizi tayari muda karibia kulala, nendeni mkajiandae kulala." Yule sasa mdogo kutokana na kaka yake anavyoongea akawa anashindwa kujitetea. Anasema, anabaki tu kusema mama kasema. Yule anamkatiza, "Mama kasema nini? Mama si kashasema muda ni wa kulala ni huu. Nendeni mkalale." Kwa hiyo mimi niko chumba kingine nawasikia. Baada ya dakika ikabidi niingilie. Nikasema, "Tatizo ni nini hapa?" "Ah, wanaangalia sasa hivi TV, TV ni muda umeshaisha. Kwanza nimeona wanaanza wana search, wanatafuta YouTube." Nikamwambia, "Okay, sawa, wameniomba waangalie kipindi fulani, hadithi fulani ya dini." Nikamwambia, "Sawa, lakini sasa mbona wanachelewa? Muda huu, muda tayari wa kulala." Umeona? Sasa sikuweza kuingilia kumsema huyu mkubwa na wale wadogo, yule mdogo naye ameshakuwa ameshakasirika, ameanza kulia. Basi bwana, nikashindwa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba huyu mkubwa The way anavyowatreat wadogo zake hajatoa mbali. Ladies and gentlemen, da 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 da. Huyu mkubwa amecopy paste kutoka kwa wakubwa zake aliwaona the way walivyokuwa wanamfanyia yeye. Tupo hapa pamoja, hana kosa kwa sababu yeye anajua wapi habari za kusema wewe usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa hiyo asilimia kubwa ni kwamba ameshafahamu yeye, ameamini kwamba ili kumfanya yule aache kufanya kile kitu ambacho hataki, amgombeze. Umeona? Na ametoa wapi? Ametoa kwa wazazi wake. Ona bwana. Kwa hiyo kuna baadhi ya rafiki zangu niliwahi kushare nao hii, wakaniambia hey, unaona watoto wako wanaonewa, watoto wadogo wanaonewa. Nikasema yes, anaonea. Kwani hawezi kuwaambia taratibu? Kwani akiwaambia taratibu na hawaelewani, kwa sababu wote huyu anagombeza, huyu naye anasema anajitetea na anakasirika kwa nini kakake anamfanyia hivi. Kwa hiyo mwisho wake hawaelewani, huyu analia, huyu anazidi kugomba. Na nikawa naona mimi ambaye niko sasa nje nawaona, yani second eye tunasema, kwa nini asiwaendelee taratibu tu? Akifika akawaona wanaangalia TV na muda anaona umepita, akauliza, "Karimu, mbona unaangalia TV, muda umeshaisha?" Karimu atajieleza, muda umeisha, lakini nimemwomba mama dakika kadhaa amenipa. Umeona? Lakini alivyokuja akasema, "We zima TV," lakini amecopy paste. Hmm. Kwa hiyo nimejifunza hapa kwamba ukweli ni kwamba wanatuangalia no matter what, yani the way tunavyo, pamoja na kwamba tunaona hawatuelewi, lakini mienendo yetu wanaiangalia na mengine wanaichukua without knowing, mengine wanaichukua kwa kujua. Umeona eh? So hilo ndo maana nilikuwa nimependa kushare na nyinyi leo hii, lakini nilikuwa na kisa kingine kwa sababu sasa hivi muda huu nafahamu kwa shule za Tanzania nyingi wako likizo, karibuni likizo yao itaisha, kama ilikuwa ya wiki 2 bado perhaps wiki moja, na wale wengine ambao wanasoma kwa ile system nyingine ndio wameanza shule kama vijana wangu hapa, na wao ndio wameanza shule. Kwa hiyo katika nilivyosoma hichi kitabu nikaona kwamba watoto huwa wanakopi yale mambo ambayo wazazi wameyafanya, lakini nikaja kugundua mimi kuna kitu kimoja, ingawa wazazi wangu walikuwa wananifanyia, lakini sikukifanya na maybe wanasemaje kimenicost kidogo. Nikaja kujua kwamba kile kitu kilikuwa ni kizuri na nikaona bora ni share na nyinyi. Hili swala ni kuhusu maswala ya kusoma, literacy. Nilivyokuja kwenye nchi hii, kwa sababu wazazi shuleni na watoto wanahusishwa sana, yani kwa mwaka mzima ni kama wote mnasoma. Hata Tanzania wazazi wanahusishwa na mimi nilikuwa nahusishwa, lakini hapa nimeona tunahusishwa zaidi, ni kwa sababu miundombinu na yenyewe ni mizuri, imekaa vizuri. Nikaja kugundua faida, kwa nini watu wanalazimishwa kusoma vitabu eh? Hasa katika umri mdogo. Nimesema hapa, wao ubongo wao uko tofauti, ndio unakuwa, zile nerves ndio zinatengenezwa kisayansi. Kwa hiyo katika umri ule wakisoma ile literacy, wanajenga ile uwezo wa kusoma. Kumbe sikuwa najua siri yake ni nini. Mimi nilikuwa sawa na wanunulia watoto wangu vitabu na wa encourage wasome, lakini nilikuwa sababu yangu haikuwa kwenye kusema kwamba wa build ile literacy capacity yao. Mimi nilikuwa nawapa nunulia vitabu ili wajue Kiingereza. Kwa hiyo nilikuwa nawanunulia vitabu vya Kiingereza ili waweze kujenga uwezo wao wa kusoma lugha ya Kiingereza. Sikuwa najua kwamba uwezo wa kusoma literacy ndio unajenga knowledge zingine zote. Mfano mmoja mkubwa nilokuja kujifunza ni kuhusu hata uwezo wa hesabu. Uwezo wa hesabu, kumbe mwanzoni sana tunaweza tukawa tunachoka kusolve yale nani ya hesabu, ni kwa sababu literacy capacity pia haikujengwa sana, haikuwa kubwa, kwa sababu katika hesabu Kuna kusoma na kuelewa ili uweze kujua kuendelea. Kwa hiyo unakuta mtoto ambaye ubongo wake haujazoea ile nanili ya kusoma na kutafakari na kufanya nini, tunaona uvivu kusoma, kusolve hesabu. Umeona? Kwa hiyo ndo nikaja kugundua zaidi. Na kitu kimoja kingine nikawa very interested siku hiyo nilipokisoma nikazidi kuelewa zaidi. Nilisoma kwenye social media ya kijana Idrisa, huyu aliyewahi kushinda Big Brother. Unaona Idris Sultan, eh? Aliwahi kusema, watu wengi wananiuliza mimi nimesoma international school gani, lakini ukweli ni kwamba mimi sijasoma, mimi nimesoma shule ya msingi ya kawaida, akaitaja kule Arusha I think. Lakini siri ambayo mimi imenifanya kwamba niko tofauti na wenzangu ni kwa sababu mimi nilikuwa naenda library sana. Anasema nilikuwa naenda library sana, nilikuwa nachukua vitabu na vingine vingine nilikuwa nachukua bila kupewa. Akasema hiyo ndio siri, na ni kweli, hiyo ndio siri. Kwa hiyo mimi nikaja kufikiria kwamba kusoma sio Kiingereza tu, nilipokuwa nanunulia watoto wangu vitabu vya Kiingereza, hata Kiswahili. Sasa kuna tabia moja wazazi wangu walikuwa wanaifanya ambayo mimi labda ilinisaidia, ndio maana nilikuwa napenda kusoma. Baba alikuwa akirudi nyumbani kila siku anarudi na magazeti. Kwa anarudi na magazeti. Kwa hiyo akirudi magazeti pale, kuanzia niko mdogo nilikuwa naanza vile ambavyo nilipokuwa naweza kuvisoma. Kadri miaka inavyozidi kwenda nikawa mpaka naanza kusoma hadithi. Mwanzoni nilikuwa nasoma tu vikatuni, lakini baadaye mpaka nikawa nasoma hadithi. Umeona? Mimi nilivyokuja kuwa mtu mzima, nilikuwa naona napita barabarani, naona magazeti, sikuwa naona sababu ya kununua kabisa. Nilikuwa naona siwezi kutoa hela yangu ninunue magazeti ili iweje? Of course hapa nazungumzia magazeti mazuri, sio magazeti yale ya udaku. Kumbe nimemiss kwamba ningekuwa nanunua yale magazeti naleta nyumbani nayatupa hivi, yale magazeti mazuri, watoto wangekuwa wanafungua, wanajifunza, wakati ule wanaanza kujifunza kuongea, kujifunza kusoma, wanaangalia, wanasoma and then wana build up, wanatengeneza tabia ya kusoma. Kwa hiyo mimi niliweza kutengeneza tabia ya kusoma mapema sana kwa sababu vile vitu vilikuwa vinakuja. Mimi nikawa naona heti kununua magazeti kwangu ilikuwa ni hasara. Kwa kweli sasa hivi najuta, ingawa sawa sasa hivi nimejirekebisha naanza kuleta magazeti, lakini hawa wakubwa wawili tayari hawajazoea hiyo tabia. Kwa hiyo wanaona tu kitu kipya. Yes. Kwa hiyo nilipenda kushare mambo hayo ambayo kwa mstari yanazungushia kwamba sisi tunaoyafanya watoto wetu ndio wanaoyaona na ambayo yatawaongoza kwa kujua na wakati mwingine bila hata kujua, yani subconsciously. Asanteni sana kwa hayo. Naomba kama kuna mtu mwingine na yeye anapenda kushare kitu chochote ambacho kinahusiana na hichi, ili tuweze kujengeana uwezo kuendelea kuwalea watoto wetu katika misingi mizuri ambayo baadaye waje kuwa wananchi wema, wazuri na bora. Asante sana, muwe na siku njema.